Nukta TV.
Naitwa Wilihelmina Mujarifu, ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya St. Francis Girls Secondary School mwaka 2021 na ni mwanafunzi bora kitaifa katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2021. Najisikia furaha, furaha sana, furaha mno. Nina madarasa ya kujifunza kushona. Kwa nikiwa pale rafiki yangu mmoja akanipigia akaniambia matokeo yametoka. Nikamwambia acha utani. Akaniambia matokeo yametoka, umekuwa watatu kitaifa. Nikamwambia, anaitwa Patricia. Nikamwambia Patricia, matani mengine sio mazuri, hebu let's be serious. Akaniambia ninakutumia sasa hivi. Kwa nilikuwa ninashona. Kuna kipindi hali inakuwa nzuri kwa sababu mtihani unakuja kidogo mzuri, na kuna mitihani mingine inakuja migumu, kwa hali inabadilika, inakuwa ni hali sio nzuri sana. Mtihani kama biology na chemistry kidogo vilikuja kwa njia ambayo haikuumizi sana moyo. Ningependa kuwa daktari kwa sababu nilivyokuwa mdogo nilipoteza rafiki yangu kwa ugonjwa wa moyo. Aliumwa ugonjwa wa moyo akapelekwa kwa matibabu India, ila Mungu akampenda zaidi. Kwa hiyo toka kipindi hicho niliweka nadhiri kwamba nisingependa kuruhusu kifo cha aina hiyo kitokee tena, wakati naweza nikafanya kitu kukifanya kwamba kisitokee. Shule yangu ya msingi nilisoma katika shule mbili tofauti, ila nilihitimu katika shule ya Fountain of Joy iko Mbezi Luis, Dar es Salaam. Matokeo yangu yalikuwa ni mazuri, ila siwezi kusema kwamba nilikuwa nashika namba 1, na kama nakumbuka vizuri nilishika mara 2 tu. Ila katika shule yangu ndio ilikuwa hivyo. Matokeo yangu yalikuwa ni mazuri, A zilikuwepo. Kwamba ningewashauri kwamba wasikate tamaa. Huu ni mtihani mmoja tu ambao una nafasi nyingi sana za kukiboresha kile ambacho ulikosea na kufanya matokeo yako yawe ya kitofauti na ukafika mbali sana. Naweza nikatolea mfano mimi mwenyewe, kuna somo kwa kweli kama hilo physics ninasema ilikuwa ni ngumu sana kwangu, nilifeli mara kwa mara. Ila sikukata tamaa. Mama yangu mwenyewe alikuwa kila wakati ananiambia soma, soma hiki, soma vitabu, usikate tamaa. Siku nikija namwambia mama, hili somo hapana, nimechoka. Ananiambia usichoke, tuendelee. Kwa na mimi naambia tusichoke, tuendelee, hapa ni mwanzo tu.
Nukta TV.